Kwanza ni Mungu. Mungu wakati mwingine anakupa kitu ambacho wenzio au hayo makampuni yanaona labda ninacho. Lakini pia unajua ukipata kazi, hata nyinyi wanahabari, onyesha thamani ya ile kazi, onyesha value ya kile unachokifanya, ivae ile kazi iwe yako, usiangalie tu maslahi ya pesa. Yani ile kazi ifanye kama vile yako, yani kama kitu chako binafsi. Sura yako, body language yako, matendo yako, maandishi yako yanafanya kampuni nyingine iwe na hamu ya kukutumia wewe. Mimi nilikuwa leo nakuja hapa njiani nikapata da. Sasa simu yangu hii sio, nitaongea nao jamaa. Pale kwenye profile Instagram zimejaa chapa tofauti tofauti. Na waweka wapi pale? Na hii ni kampuni yangu mpya. Manake lazima wakae pale kama. Sasa sio mimi, ni Mungu, lakini kufanya kazi kwa nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa weledi na kuto, manake wao wanakupa kwa sababu wewe mwenyewe ni brand. Lakini sasa shida ya baadhi ya watu wetu wanajisahau. Yaani kwa sababu wewe ni mkubwa, maarufu, unatangazwa, vyombo vya habari vinakukimbilia. Ukishapewa kazi, ile brand yako unataka iwe kubwa kuliko brand ambayo inakupa pesa au unaifanyia kazi. Kwa hiyo kuna wakati unakubali, unazingatia nidhamu, kikao saa 4 cha biashara au cha kazi au kuna photo, we saa 4 kamili uko pale. Sasa wewe kwa sababu ni mkubwa maarufu, kampuni na ingia mkataba na wewe unatakiwa kikao saa 4, wewe saa 4 ndio unaamka. Alafu unakaa labda wapi huko? Unafika hapa saa 7. Hawa wanatisha mambo kisasa. Hawawezi kuvumilia ule uswahili wetu. Kwa kusema kweli hakuna cha ziada isipokuwa kufanya kazi kwa bidii, nidhamu, lakini na wakati mwingine bahati. Unaweza ukawa na vitu vyote hivi. Kama huna bahati, kwa hiyo bahati anaombwa nani? Anaomba Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine ni bahati vile vile, hakuna cha ziada. Asante.
Asante. Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na ningependa kufahamu huo mkataba wa muda gani? Lakini vile vile nini mkakati wa Palmich kukuza soka la Tanzania? Imekuwa mkidhamini Geita, Mashujaa bado wako chini. Nini kama Palmich, je, na malengo yote pengine hapo siku za usoni kuja na kudhamini ligi?
Sasa kwa kwenye mkataba au mengine yatajibu ndugu yangu. Kwenye mkataba bwana ni siri ndugu yangu. Nikianza kusema muda gani, baadaye itabidi ije swali la pili wanakulipaje? TRA hapa wataanza kunikimbilia, sasa sio sawa, lakini ni mkataba mrefu kwa kifupi. Ni mkataba mrefu na una clause ambayo ya kuzidi kuongeza mkataba, lakini ni mkataba mrefu. Yaani nipo sana pale, lakini sisemi wa muda gani.
Asante sana. Asante sana.
Sija Smile, ongeza tusaidie usogeze hizo bati maana ziko mbali sana.
Nikushukuru.
Tuziangalie angalie.
Asante. Nikushukuru kakaangu Shomari kutoka Star TV. Karibu sana. Kuhusu mipango yetu kuhusiana na mchango wetu kwenye soka la nchi hii. Labda kwanza niseme mambo mengi mazuri yanakuja punde. Kimaanisha punde ni kwamba sio muda mrefu mtatuona kwa vitendo tukishiriki na tukiweka kitu kidogo katika kusaidia michezo nchini. Nafikiri ni swali ambalo linajirudia na sisi tunafanya tafiti pia, ni eneo gani ambalo linahitaji msaada katika michezo. Labda tu nikupe kwa kifupi perspective yetu kuhusiana na michezo. Tunafahamu michezo ina maeneo mengi ili iweze kufanya vizuri.
Ina maeneo, kuna eneo la infrastructure, eneo la miundombinu, kuna eneo la coaching. Talent zipo, lakini hapo kwenye talent nafikiri napo ndipo panapohitaji zaidi chachu na support. Kwa hiyo mipango yetu ya muda mfupi ya hivi karibuni ya hapo mbeleni itakuwa ni kuangalia kule talent zinakotokea. Kama brandi hatutaki tu kuonekana, lakini tunataka kuwa na mchango ambao unaacha alama. Kwa hiyo kule ambapo vipaji vipo tutajitahidi kwenda kuanza kuangalia tunashiriki kwa namna gani katika kuendelea kuibua vipaji. Niseme kwa kifupi niishie hapo, lakini nikuahidi kwamba punde tu kwa mipango yetu ya muda mfupi tutatuona tukifanya activity mbalimbali na tukisupport katika maeneo mbalimbali ya michezo. Na sio pengine niseme tu sio tu mchezo wa mpira wa miguu, ni michezo kwa ujumla, kwa sababu Tanzania leo tuna uwakilishi wa kitaifa na wa kinchi katika maeneo mbalimbali ya michezo. Wengi wanaweza kuongelea tu mchezo wa ngumi labda na mpira, lakini tumeona uwakilishi katika michezo mingine tofauti tofauti ikiwepo kuogelea na mingine mingi unayofahamu. Asante.
Natamani kusikia mapokeo ya mwenzi wako Zaylissa kuhusiana na hili tukio kubwa Palme.
Sijakuelewa.
Mapokeo ya mwenzi wako Zaylissa kuhusiana na hili tukio kubwa.
Lakini pia kwa kuongezea hapo, tunafahamu Zaylissa ni brand nyingine, lakini pia wewe pia ni brand nyingine.
Toa sauti kidogo.
Okay, sawa. Zaylissa ana brand yake, ana jina lake, lakini pia wewe una brand yako na jina lako, na kipindi ambacho nadhani unafunga ndoa na interviews ambazo umezifanya, ulisema ulipambania brand ya Zaylissa iweze kuwa kubwa ili aweze kupata michongo, lakini pia career yake iweze kuwa kubwa zaidi. Leo umesaini na Parimatch. Brand ya Zaylissa iko wapi? Naye anakuwa ndani ya kwenye huo mkataba wa Parimatch au kwenye kila dili ambalo wewe utalipata, wewe utalipata?
Kuhusu swali la Zaylissa amejisikiaje? Sasa mke wangu atajisikiaje? Mzigo unaingia. Sitajisikia raha obvious, ha? Kwa hiyo anajisikia vizuri, atajisikiaje mtu mume wako anaenda kusign deal na kampuni kubwa kama hii? Na ndio maana yuko hapa amenisindikiza kwa sababu ni jambo jema kwetu kama family. Sasa swala la Zaylissa la ndugu yangu hapa kwamba kuhusu brand yake, ni kweli nashukuru Mungu, mimi na mke wangu kila mtu ana brand yake na tunaziunganisha katika kuhakikisha kwamba brand zetu zinasimama. Hana mkataba na Pelmac, lakini ni kama vile yeye akisign deal nyingine ambazo hakuna exclusivity au hakuna clause inaonibana mimi. Kwa mfano, ikitokea bahati mbaya na asiombei kwa hivi sasa, kuna kampuni nyingine labda imemtafuta inayofanya kazi kama Pelmac, siwezi kwenda kwenye press kwa sababu tayari mimi nawakilisha Pelmac. Sijui kama mnanielewa vizuri, lakini kama inatokea kuna products nyingine, kuna chapa nyingine ambayo mimi pale kwangu kwenye profile yangu pale haipo bidhaa shindani, takwenda kumsupport kwa sababu ni mke wangu. Kwa hiyo sijui kama wataona waunganishe wamuwahi kuwa influencer ni jukumu lao. Mimi sitaki simpigii debe, lakini ina raha kama mume na mke wote wanafanya kwenye products moja na kwenye chapa moja, ina raha yake. Lakini sisi tutaendelea kuzilinda brand zetu, kuzidi kuzikuza, kwa sababu wakati mwingine inakupunguzia makali sana ya maisha, na sio inakupunguzia, inaweza ikakusogeza ukafika mahali mambo yako yakanyooka. Najua raha yako ulitaka na Zai ajibu. Mke wangu mimi sio msemaji, kwa hiyo najibu on behalf of her.
Tunashukuru ndugu waandishi kwa maswali yenu na kwa muda wenu. Tukio la mwisho ni la kupata picha pamoja.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.